Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Omah Lay ameukaribisha mwaka mpya 2022 akiwa nje ya Nigeria. Na uwezekano wenyewe ni kwamba pia huenda akawa ameukaribisha mwaka huu akiwa nchini Kenya, kwa sababu kupitia Instagram ameshare picha ambayo of course alikuwa anaongea kitu kingine tu, alikuwa anampigia promo msanii mwenzie Nigeria anaitwa Bella Shmurda. Inaonekana na show ambayo itakuwa ni Jumatatu hii kule Ibadan. Kwa hiyo amewaambia watu kwamba wa turn up katika show ya Bella. Na location hii hapa inaonyesha bahari ya Hindi na vile vile ni resort fulani hivi ambayo ipo pembezoni kabisa mwa bahari. Hii ni location ile ile ambayo Tanasha yupo vile vile. Yeye kashare video kabisa ambayo inaonyesha location hii, lakini ni engo hii hii, kwa sababu unaona swimming pool iliyopo karibu kabisa na hii resort, halafu unaona hizo ngazi ambapo kwa mbele pia kuna swimming pool nyingine, halafu kuna hiyo minazi ambayo ipo hapo pembeni na hiyo miti miti, halafu bahari unaiona kwa mbele pale. Inaonekana kabisa kwamba wapo sehemu moja. Hii itakuwa ni miji ya pwani Kenya, kama sio Mombasa basi itakuwa Malindi, ambako mara nyingi sana Tanasha amekuwa akienda huko kwa ajili ya vacation. Na tena sasa, wakati nimekwisha ifunga hii story naanza kuedit, nimekuja kuona hapa kweli yupo Malindi Kenya, kwa sababu ameweka hizi hapa picha ambazo zinamuonesha akiwa amevalia hivi, na katika location hapo inasomeka Malindi Kenya. Kwa hiyo hilo la kwamba yupo Kenya ni la kweli kwa 100%. Hii inaongeza tetesi zaidi za kwamba huenda wakawa na uhusiano, kwa sababu tumekuwa tukiona dalili hizi kwa muda mrefu sana tangu kipindi kile ambapo walikutana Juba katika show ya pamoja, ambapo Omah Lay alikuwa na headline, halafu Tanasha alikuwa kama wasanii wale wa kutangulia. Kuanzia hapo wamekuwa close sana, na kwa hizi picha na video tulizoziona, basi zile tetesi zinazidi kuongezeka zaidi kwamba huenda Omah Lay na Tanasha wakawa wameingia katika uhusiano. Bado ni ngumu kuconfirm kwa sababu hawajathibitisha hilo, lakini kwa kuanza kuconnect hizi dots tunaanza kuona dalili kubwa kabisa na uwezekano kwamba Omah Lay na Tanasha wanaweza wakawa wameingia katika mahusiano. Tutafahamu kama ni kweli, kwa sababu mwisho wa siku wakiwa wanapendana hawatakuwa wanaficha tena, lakini ni vizuri mwanzoni hapa kuficha ficha, unajua kusomana vizuri, kwa sababu huwa ni aibu sana pale mnapoliweka hadharani penzi lenu alafu mnakuja mnakosana, then mnawaambiaje wananchi? Wanadhani ni muda wa ku lay low kidogo, kuangaliana kwamba kuna possibilities tuko pamoja kweli na tusivurugane ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo hicho ndicho naamini kama kweli wako na uhusiano wanakifanya. Wewe unaamini Omah Lay na Tanasha wanaweza kaa katika uhusiano kwa hizi dots ambazo tumekuwa tukiziconnect hapa na pale? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.